Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Amina za kwako.
Nzuri tu.
Unatarajia nini kwenye ibada ya leo?
Kusema ukweli natarajia makuu. Yeah, katika uwepo wa Bwana tunatarajia kubarikiwa haswa.
Unawaambia nini watu ambao wanatarajia kufika hapa au bado wanafanya maamuzi, wako nyumbani, wanafikiria mara mbili mbili kuja hapa?
Kusema ukweli ambao watakosa hii watakuwa wamekosa sehemu kubwa sana ya kumjua Mungu. Yaani kusema ukweli inabidi watu tuwe tunakuja mara kwa mara sehemu kama hizi ili tupate kuokoka, tupate kumjua Mungu. Sasa ukiendelea kukaa nyumbani inaonekana kuna neema unaikosa.
Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Amina, asante.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Salama.
Unajisikiaje?
Ninayo furaha kubwa sana, maana mwaka jana nilikuwa tena, mwaka huu Mungu kanipa neema ya kuweza kufika hapa tena.
Yes, kwa hiyo ulikuwa mwaka jana na mwaka huu pia umefanikiwa kufika.
Ndio.
Watu ambao wanakuja au wanafanya maamuzi ya kuja bado hawajafanya maamuzi ya kufika kwenye mkesha huu, kwenye ibada hii kubwa ya Close the Year 2024, nini watarajia au nini ambacho ungependa kuambia?
Ningewaambia nawakaribisha sana waweze kuja, waje kwa wingi. Mungu yuko hapa, waje kwa wingi. Nina shuhuda za kutoka mwaka jana. Mungu ni mwema. As you know, sisi bado ni vijana na tumesema tumkumbuke Bwana siku za ujana wako kabla siku za uzee hazijafika. As tupo ni vijana, tuje wale wenzangu wanachuo, tuje, huu ndio wakati. Tutakuja tutazeeka, tutashindwa kuja kuweza kufanya vitu kama hivi.
Ndio, nini wewe ambacho unakitarajia haswa kwenye mkesha huu?
Bye.
Nini ambacho unakitarajia kwenye ibada hii?
Kwenye ibada hii, cha kwanza kabisa natarajia kubarikiwa, kufurahi, kwa sababu pia kuendelea kujenga uhusiano mzuri wa mimi pamoja na Mungu ni pamoja na kumwabudu. So nimekuja kwa ajili ya kuja kumwabudu, nifurahie kumwabudu, nipate kuomba, kushukuru kwa kuweza kuniwezesha kufika mpaka muda huu. Ni hayo tu.
Mungu akubariki.
Amina. Mungu akubariki pia.
Amina, asante.